Ujumbe au somo ambalo Mungu anataka kusema na sisi leo litakwenda kusema hivi: umuhimu wa kuyatambua kila majira mapya na kuyafanikisha. Umuhimu wa kutambua kila majira mapya na kuyafanikisha. Nimesema hivi kwa sababu katika safari ya kulifanikisha kusudi ambalo Mungu ametuumbia, au katika safari ya maisha kwa namna nyepesi kabisa, katika safari ya maisha kuna majira mbalimbali ambayo tunayapitia. Yaani hiyo ni kawaida kabisa katika kila kiumbe ambacho kinazaliwa. Kuna majira mbalimbali ambayo iko kiumbe kinayapitia. Lakini kwa sisi wanadamu pia kuna majira mbalimbali ambayo tunayapitia. Kuna majira ambayo tunazaliwa, kuna majira ambayo tunakuwa watoto, alafu kuna majira ambayo tunafundishwa, tunalelewa kwa kufundishwa. Yaani inakuwa ni fundishwa, kufundishwa, kufundishwa. Tunafundishwa kwa sehemu kubwa, tunakuwa tunafundishwa na kuelekezwa. Alafu kuna katika kwa kufundishwa, vile ambavyo tunafundishwa tunavifanyia kazi. Mtoto anafundishwa, anafanyia kazi vile anafundishwa. Inafika hatua ya kwenda shule, wakati mwingine inakuwa hatua ya ujana, anaenda shule. Kuna hatua anaenda chuo, au kuna hatua namna fulani anafundishwa mafundisho fulani ya kazi. Inawezekana sio lazima chuo kiwe rasmi. Inawezekana amekutana labda na mtu fulani mwenye utaalamu fulani, anamuelekeza, anamfundisha kazi. Kwa katika safari ya kulikamilisha kusudi letu katika maisha, yako majira mbalimbali ambayo tunayapitia, na ni muhimu kutambua kila majira ambayo tunayapitia. Yakiingia majira mengine tunasema ni majira mapya kwa wakati huo. Kwa hiyo ukiyatambua ndio ambapo unaweza sasa kuyafanikisha, kwa sababu unapotambua kipindi hichi au majira haya ni majira ambayo unatakiwa nifanye kitu fulani, unatakiwa nini? Uchukue hatua wa kufanikisha kile ambacho unataka kufanya nini, kukifanya. Kwa hiyo nimesema hivi kwa sababu ndiyo namna ya kawaida ya ulimwengu huu, kwamba katika masafari ya kulikamilisha kusudi, na nikisema kusudi, kusudi la kila mmoja wetu hapa ni kuzaa nini? Matunda. Kuzaa matunda. Na nikisema matunda hivi, tuchukue mfano wa mmea. Mmea ukipandwa, ukiota kama mche. Unapoota kama mche, unakuwa, unakuwa, unahudumia, unakuwa mpaka unakuwa mkubwa. Hatua ya mwisho kabisa, ni kufanya nini? Ni kuzaa matunda. Kwa hiyo swala la kuzaa matunda ni hatua ya mwisho na ni kitu cha mchakato. Hapa katikati kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuchipua, kuna majira ya kupalilia, kuna majira ya wakati mwingine wengine wanapiga dawa kama kuua wadudu, kama ni mimea hii ambayo tunatumia ya vyakula. Majira mbalimbali. Itafika wakati itaanza kutoa maua, alafu mwisho wa siku inafanya nini? Inamea. Hivyo hivyo na sisi kama wanadamu, kuna majira tunazaliwa, tunakuwa watoto wadogo, tunaenda shule, tunabalehe au tunavunja ungo, wengine wanavunja ungo. Wengine wakishavunja ungo sasa au wakishabalehe, hivyo hivyo kuna michakato inaendelea hapo katikati, wanaendelea shule. Sasa katika kila majira mapya kuna namna ya kuenenda. Kila majira mapya kuna namna ya kuenenda ili lile tunda ambalo utaliachilia kule mwisho, kwa sababu matunda hayaji tu pap. Matunda ni mchakato, na ubora wa matunda ambayo tunayategemea Tegemea sana ni namna ambavyo ya maandalizi au mchakato huu ambao kuna matunda mengine yanaweza katoka sio mazuri. Kwa nini? Kwa sababu mmea pengine haukupaliliwa vizuri, haukuwekewa mbolea vizuri, si ndio eh? Yaani kuna namna ambapo mmea unaweza usiwe na product bora au usiwe na matunda bora. Lakini ukijaribu kuangalia huko nyuma, huyu mkulima pengine wakati analima hakufanya vizuri katika nini? Maandalizi. Kwa hiyo tutakachokizalisha au tutakachokifanikisha katika maisha haya kina uhusiano mkubwa sana na maandalizi ambayo tumeyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuelewa umuhimu wa kuyatambua majira mapya. Kwa sababu katika safari kama hiyo wanasema kila safari ina kituo. Unapoelekea Dar es Salaam, utatoka hapa utapita Mikese, Mikese utapita Chalinze, ukitoka Chalinze utapita Ruvu, kutoka Ruvu utapita. Sasa katika sehemu moja wapo hapo kukiwa kuna aidha barabara imeharibika au hakuna njia, hautofika kule ambako unataka kufanya nini kufika. Na katika safari ya kuelekea Dar es Salaam hauwezi ukatoka tu moja kwa moja pap ukaanzia Ruvu. Lazima kama umetoka hapa Morogoro, maana kwamba lazima ufanye nini? Upite Mikese au upite hizi njia za kuna hatua za awali lazima upite. Kuna hatua za awali lazima upite. Unapopanda ngazi utaanza ile nini, ngazi ya chini, si ndio eh? Utaenda juu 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 vile mpaka unafika kule juu. Kwa hiyo kuna hatua, na katika kila hatua kuna nini? Kuna majira yake. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa katika majira ambayo tunapitia, kila majira tunayopitia inatupasa kufanya nini. Kama ni binti, kama ni kijana, aidha katika kipindi kile ambacho mtu umepevuka, uelewe unachotakiwa kufanya ni kitu gani, kwa sababu katika hatua ile ukifanya maamuzi ambayo sio sahihi, yani kuna majuto mbele. Kwa nini? Kwa sababu katika majira yale mapya haukufanya sawasawa na yale maamuzi yanayokupasa kufanya. Au katika majira sasa hivi majira ya baridi, si ndio? Katika majira ya baridi tutakuwa watu wanavaa nini? Wanavaa majaketi, wanavaa nguo nzito, wakilala wanajifunika na nguo nzito. Kwa nini? Kwa sababu majira yamebadilika. Kinachowapasa kufanya wanatakiwa wafanye kulingana na nini? Na majira ya sasa. Kwa sababu ukipambana na majira ukasema unavaa kama vile ambavyo unavaa wakati wa joto, kitakachokupata ni nini? Maumivu. Utapata magonjwa ambayo yanaambatana mifumo ya upumuaji, kwa maana utapata kifua, magonjwa ya kifua. Ndivyo ilivyo. Kila hatua unatakiwa ujue, katika kila hatua ninayoingia, kwanza uitambue. Jua kwamba hapa saa hizi mimi nishaanza kuwa binti, mimi nishaanza kuwa kijana, au katika kipindi hichi sasa mimi nishakuwa baba, mimi nishakuwa mama. Katika kipindi hichi cha kazi nimeingia kwenye kazi hii, sasa hivi mimi nishakuwa na kile cheo ambacho umekuwa nacho. Kama ni askari, ule umeanza tu askari pap, unajua sasa hivi mimi ni askari. Au unajua sasa hivi mimi ni, kama ni mwalimu, mimi ni mwalimu. Kila namna unayoingia ujue kwamba ni majira. Kwa hiyo katika kila hatua unayoingia ni muhimu kwanza kutambua kwamba sasa hivi mimi sio, kuna kitu kimeongezeka au kuna nafasi nyingine ambayo ninayo. Sasa ukishatambua ni rahisi kujidiscipline au ni rahisi kuweza kuendana na ile nafasi ambayo au yale majira ambayo umeingia. Kwa sababu ukishakuwa mwalimu, wewe ni mwalimu wa wanafunzi, hautakiwi uende tena kama mwanafunzi. Kwa sababu ukiwa mwalimu alafu unaendana unaenda kama mwanafunzi, hautaweza kuwafundisha wengine, si ndio eh? Au kwa mfano kama ni mtu ambaye ni askari, askari hawezi akawa na uraia raia. Yaani kuna namna fulani ambavyo Inampasa aenende. Ni mtu ambaye anatakiwa awe ni mtu mwenye discipline ya hali ya juu, si ndio? Anatakiwa awe na utii zaidi, kwa sababu wale wanafundishwa utii. Sisi wenyewe tunaposema sisi ni maaskari, kwa maana kwamba nini? Katika Kristo sisi ni watendakazi katika ufalme. Kwa hiyo tunapokuwa watendakazi pia kuna namna ambavyo yatupasa tu, sio kama namna ya awali. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna fulani ambapo tumebadilishwa. Na hebu tuangalie Yesu alivyokuwa anazungumza. Alikuwa anazungumza, alitoa mfano mmoja siku moja. Yesu alitoa mfano kuhusiana na mti ambao haukuwa umezaa matunda. Anasema kwenye kitabu cha Luka 13 mstari wa 6, anasema akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu, akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunza shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja kutafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Anasema uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Anasema akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Usipozaa ndipo ukate. Inawezekana huyu jamaa mwenye shamba alikuwa anaona kabisa kwamba huu mti ni wakati wake. Wakati wake kabisa huu ungetakiwa unini? Ungetakiwa uzae matunda. Ungetakiwa uzae, yani ungetakiwa uwe na matunda. Kwa nini? Kwa sababu majira yamefika lakini bado matunda. Lakini tunaona yule mwenye shamba, yule mtunza bustani au mtunza ile shamba akamsii bwana kwamba tusiukate. Hebu naomba nipe tena nafasi. Ni ufanye nini? Ni upalilie. Sasa ndivyo ambavyo alichokifanya Yesu. Ndivyo ambavyo alikifanya Yesu. Kwamba sisi Mungu anatazamia nini? Anatazamia matunda kwetu, si ndio? Anatazamia matunda kwetu. Na kuna wakati mwingine matunda hayaoni. Wakati mwingine matunda hayaoni. Kwa sababu yule mtunza bustani alikuwa bado alikuwa ana hope, alikuwa anatumaini kwamba huu mti unaweza akamsi kwamba aendelee auwekee samadi, auwekee maji, aunyoshe, aendelee kuhudumia katika namna ambavyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kuna wakati mwingine ikawa tumefika hatua ambayo tunatakiwa tuoneshe matunda, lakini matunda hayaonekani kwetu. Lakini kwa sababu tuko ndani ya anayetuhudumia ni Roho wa Bwana. Ni Roho wa Bwana. Roho wa Bwana anatupa nafasi nyingine ya kutuhudumia tena. Umeona? Anatupa nafasi nyingine ya kungoja tu niendelee kumfundisha, ngoja niendelee kumhudumia, ngoja niendelee kumuongoza namna na namna ili nini hata atakapozaa. Asipozaa pengine ndipo ambapo Mungu, kwa sababu hata sisi wenyewe tunapokuwa tumeokolewa, Yesu alisema si ninyi, alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Wanafunzi wake akisema akiwa anaongea na wanafunzi wake, maana yake hata sisi pia. Alipokuwa anaongea na wanafunzi wake wale, ni maana kwamba alikuwa anaongea na wanafunzi wake wote hadi sasa. Akasema si ninyi mlionichagua, bali mimi nimewachagua, nikawaweka kusudi mkazae matunda na matunda yenu akapate kufanya nini? Kukaa. Kwa hiyo Mungu anategemea kuona matunda. Tegemea kuona nini? Matunda kwetu. Na hatua ya matunda ni katika majira ya mavuno, si ndio? Hapo tunazungumzia ni hatua ya juu kabisa. Lakini kabla ya hatua ya kuzaa matunda kuna mchakato. Kuna mchakato. Utazaliwa upya. Ukizaliwa upya utalelewa. Utalelewa, alafu ukishalelewa itafika wakati utakomaa, utatoa maua, Alafu ukishatoa maua unatakiwa nini? Uzae sasa matunda. Sasa inakuwa ni kitu cha hatari mno ambapo ushafika wakati au ushafika majira ya wewe unatakiwa kutoa matunda, alafu matunda hayaonekani. Yaani umestawi, umenawiri. Umenawiri kweli kweli. Yaani umejaa vya Bwana. Mungu amekulisha, amekutunza kwenye shamba lake. Umekaa kanisani, umenenepeana. Umekuwa kitufe, umenenepeana, afya ya kutosha. Lakini nini? Akiangalia kwako haoni matunda. Haoni matunda. Majira yamefika, kwa sababu yule mwenye shamba hakuwa, sio kwamba ana akili, hana akili kwamba anaenda kutafuta matunda kwenye mti. Ina maana alikuwa anajua sasa ndio sana msimu wa maembe, uenda kwenye muembe, alafu ukose maembe. Utasema huu muembe, unaona sasa umekomaa. Alafu kwa alienda kwenye shamba kwa sababu anajua kabisa kwamba huu ulitakiwa uwe na matunda, si ndio eh? Kwa ndivyo ambavyo ilivyo kwamba Mungu inapofika majira ambayo tunatakiwa tuanze kuzaa matunda, alafu hayaoni matunda kwetu, anasikitika sana. Hivi kwa wewe pia utajisikiaje kwamba unamlea mtoto mpaka anakuwa, alafu huoni anafanya impact yoyote katika jamii? Ni huzuni kwa mzazi. Yaani mzazi amemlea mtoto, alafu mtoto mpaka amekuwa mkubwa, anajua sasa hapa sasa hivi mtoto amekomaa, anatakiwa pengine awe na familia yake, anatakiwa ajitegemee katika namna moja au nyingine, lakini bado anakuwa kama nini mtoto. Ni kitu ambacho kinahuzunisha, si ndio eh? Katika namna ya kawaida. Kwa sababu tunategemea, tunawalea watoto, tunawakuza, wakishafika katika kipindi ambacho pia nao wanatakiwa wasimame wenyewe, wakasimame wenyewe. Sasa inapofika wakati ambapo anatakiwa asimame alafu bado haoneshi dalili zozote, inauma. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Mungu pia anapotuona kwamba katika kanisa lake ametulea katika kipindi cha miaka mingi, ametufundisha neno lake na tumekuwa watu wazima, tunastahili kuzaa matunda, alafu bado tumezidi kukaa. Tunakaa sana sana, wakati mwingine unakaa kwenye nini, unaanza kuona madhaifu wengine, unaanza kuwatupia mawe kwamba mbona mtumishi yule afanye vizuri, mbona mtumishi yule afanye vizuri, mbona mtumishi yule. Kitu ambacho kwanza hakuna mtu ambaye amepewa hiyo nafasi ya kuleta hukumu au kupima kazi ya mwingine. Kila mtu atakuwa aipime nini kazi yake mwenyewe. Kwa hiyo matunda, tunaposema matunda, hebu ngoja nizungumze sifa ya matunda. Matunda, sema kuzaa matunda. Kwanza matunda ni kwa ajili ya nini? Matunda, tunaposema matunda, cha kwanza matunda ni kwa faida ya wengine. Yaani kile ambacho unakiachilia kwa faida ya wengine ndio matunda. Kwa sababu kwani unafikiri mti unapoachilia matunda, unaachilia matunda kwa ajili ya yeye, unayala yale matunda? Hauyali yale matunda. Nini? Unaachilia kwa nini? Kwa ulimwengu, kwa sababu ulimwengu ndio umetunza ule mti. Kwa hiyo unaachilia matunda. Na niseme ukweli, ukishaona matunda yanatokea, jua kabisa kwamba ndo nini? Ndio hatima ya kitu. Kwa mfano tukiangalia nani? Tukiangalia nini? Mgomba. Mgomba eh? Mgomba ukisazaa ndizi tu tayari huo ni kufanya nini? Wa kukata. Maana ushatoa kile ambacho unatakiwa kukitoa. Unatakiwa kukitoa ndio, yani ndio unakuwa umeshatimiliza lile kusudi. Kwa hiyo kusudi la maisha yetu ni kuzaa nini? Kuzaa matunda, au ifike pointi tuachilie kwa ajili ya wengine. Kwa sababu ile ndizi inayotoka ni kwa ajili ya nchi. Ni kwa ajili ya nchi. Na tukisoma katika hilo, ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto, Paulo anawaandikia Wakorinto, anasema mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya mwenzake. Asitafute faida yake mwenyewe.
Asitafute nini faida yake. Kwani mwalimu akiwa anafundisha, inawezekana yeye yale anayofundisha inawezekana anayajua, si ndio? Sasa akikaa anayajua akifundisha, maana kwamba kwa faida ya wengine. Sawa, na yeye pia yanamfaidisha, lakini pia tayari yeye anayo kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo unapohudumia wengine, unapowahudumia wengine ndio matunda yako hayo. Unapowahudumia wengine ndio matunda yako. Mti unapoachilia maembe, mti wa mwembe unapoachilia maembe ndio unahudumia ulimwengu kwa kuachilia nini? Maembe. Ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo tunapofikiria safari ya maisha yetu siku zote, kiu yetu na shauku yetu ni kwamba hivi mimi katika ulimwengu huu nitahudumu kitu gani? Nitaiachia dunia nini? Nitaiachia dunia nini? Unajua watu wengi tunafikiria kupata hela. Kia bana, mimi maokoto. Mimi watu wanafikiria nitapataje hela, sio nitahudumia watu vipi. Kwa sababu fedha ni reward. Nikisema reward namaanisha fedha ni mrejesho wa kile ambacho unakifanya. Ukitoa huduma fulani, wewe unatoa ile huduma, alafu ile huduma unayemhudumia anakupa fedha kwa maana ya thamani ya kile ambacho umekifanya nini? Umekihudumu. Kwa katika logic ya kawaida, katika namna ya kawaida, tunapoamka au tunapofikiria katika maisha haya, hata namna ya kuandaa watu, tusiwaandae watu katika mentality au mawazo ya kupatapata hela na kuombea upate hela, kuombea upate hela na kuombea ufanye kazi kwa bidii, kuombea ufanye kazi kwa bidii, ufanye kazi kwa hekima, kwa skills, kwa ubora. Unakuombea upate hela. Hela ni matokeo. Kama unachokifanya hakitakuwa ni kinawahudumia wengine katika namna ambayo watafurahia na kuona manufaa yako. Hata niombe mpaka kesho kutwa. Hataki tuwaombee watu hela, hataki tuombee watu. Watu wanatakiwa watumikie kile ambacho Mungu amewapa. Alafu matokeo yake ndivyo ambavyo inakuja ina. Nimesema hayo nikiwa namaanisha kwamba matunda, tunaposema matunda, mzae matunda, matunda ni kwa ajili ya wengine. Unapoachilia matunda unafanya nini? Lakini pia kingine tuelewe hivi kwamba unapoachilia matunda, matunda ndio alama yako. Matunda ndio utambulisho wako. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini nimesema matunda ni utambulisho wako? Kwa sababu katika ulimwengu huu au katika namna yoyote hakuna tunda lisilo na mbegu. Kwa hiyo kila tunda unaloliachilia ndani kuna identity yako, kuna utambulisho wako. Kwamba ukipokea leo embe, utakula lile tunda la embe sawa, lakini mule ndani kuna mbegu. Ile mbegu ndio utambulisho wa kwamba huu ni mwembe. Ndio utambulisho wa kwamba huu ni mwembe. Ukiwa unakula embe afu ndani kuna kitu kingine, ujue hapo kuna namna imefanyika, si ndio? Kuna namna imefanyika. Ukila papai afu ndani ukakuta kuna kokoo la embe, yani utashangaa, si ndio? Unakula leo hii nini? Tikiti maji. Unapasua tikiti maji ndani unakutana na mbegu za maparachichi. Utashangaa. Kwa nini? Kwa sababu sio nini? Sio utambulisho wa kile ambacho. Kwa hiyo matunda yana Yanabeba nini? Yanabeba identity yetu, yanabeba utambulisho wetu. Kwa hiyo unapohudumia sehemu, ukimaliza kuhudumia, yani ile umemaliza tu kuhudumia, watu wakafaidika na kile ambacho umekihudumia, yani itatajwa tu kwamba ile kazi ya fulani, ile kazi ya fulani, ile kazi ameifanya fulani. Kwa nini? Kwa sababu kile ulichokiachilia kimeacha jina lako, kimeacha jina lako. Na kwa mfano hata hizi simu, kuna iPhone, kuna Samsung, kuna Dell, kuna nini. Yaani hata vifaa fulani, ukiona vifaa na vitu kama hivyo, waliovitengeneza vile hawakutengeneza kwa ajili ya wao wenyewe. Kama ingekuwa wametengeneza wao wenyewe wasinge, walitengeneza kwa ajili ya kuhudumia wengine. Kwa nini? Wanaangalia kuna changamoto gani, na kwa sababu wana uwezo wa kufanya kile ambacho au kutatua ile changamoto, wanaitatua aidha kwa vitendea kazi, wengine wanatatua kwa kutoa elimu, wengine wanatumia skills zao. Kwa hiyo unachokiachilia katika jamii automatically ndio matunda, ndio matunda. Kwa hiyo tuelewe kabisa kwamba matunda ndiyo yanatutambulisha, yana identity yetu. Kuna mfano ambao aliutoaga Yesu hapa. Aliutoaga Yesu, alikuwa anatoa tahadhari juu ya huduma za uongo. Akasema, jihadharini na manabii wa uongo. Watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Anasema mtawatambua kwa matunda yao. Je, huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Mtawatambua kwa nini? Kwa yale wanaoyafanya. Mtawatambua kwa matunda yao. Hapa tunazungumzia umuhimu wa kuyatambua majira mapya. Kila majira mapya, kila majira mapya unaingia ni muhimu kutambua. Sasa sisi Mungu tupo katika majira mapya. Na nimesikia somo hili kwa sababu tupo katika majira mapya. Mungu anategemea nini? Anategemea matunda kwetu. Kwa nini? Kwa sababu alishatuandaa. Kwanza alishatuzaa mara ya pili. Akatulea. Ametulea, akatuhudumia, akatutoa katika hali ya kijinga, akatutoa katika namna ya utoto. Nikisema katika namna ya utoto ni katika ufahamu. Kiasi cha kwamba unaweza ukaangalia ukaona kwamba hiki sio sahihi na hiki sio sahihi. Unajua hiki sahihi. Unajua mtoto mdogo hajui hawezi kutofautisha kati ya sahihi na sio sahihi. Ukishaona umefika point kwamba unaweza kujua kwamba hiki ni sahihi au sio sahihi, kuna namna fulani katika ufahamu umekuwa. Sasa wakati mwingine mtoto anaweza akafanya kitu cha kitoto, anaona yuko, anaweza kufanya kitu ambacho anaona yuko sahihi lakini ni haiko sahihi. Kwa nini? Kwa sababu akili yake ndio iko vile. Kwa hiyo Mungu ametupa nafasi au ametupa majira mengine ya kwamba ni majira ambayo anataka katika safari yote au katika namna zote ambazo ametupitisha, tumefika wakati ambapo yatupasa tufanye nini? Matunda yetu yaanze kuonekana. Matunda yaanze kuonekana kwa sababu ameshatutunza. Sasa matunda, nikisema matunda, matunda yetu ni nini? Matunda yetu ni kwamba Mungu ameweka vitu ndani yetu, si ndio? Ameweka vitu ndani yetu. Kwa hiyo Mungu anategemea vile ambavyo ameweka ndani yetu. Biblia inasema kwamba, alikuwa anasema mfano huu Yesu, anasema kwamba mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni nini? Ni neno la Mungu. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kwamba kama Mungu ameweka ndani yetu neno lake, Ameweka ndani yetu neno lake. Anasema tena zile mbegu zilizodondoka katika udongo mzuri, anasema humea, anasema na uzaa nini? Huzaa sana. Sasa Mungu ameweka neno lake katika mioyo yetu, katika maisha yetu. Ameachilia neno lake miaka na miaka, kaliachilia, ameendelea kulipalilia, ameendelea kuliongezea, ameendelea kutuongeza katika maarifa, ametulinda. Alafu nini? Anategemea sasa katika wakati huu aanze kuona nini? Aanze kuona matunda. Aanze kuona nini? Aanze kuona matunda kwetu. Hebu twende moja kwa moja sasa. Ni kitu, kwa nini ni muhimu? Kwa nini ni muhimu kuyatambua majira mapya? Kwa nini ni muhimu kuyatambua majira mapya? Kwa nini ni muhimu kuyatambua majira mapya? Sababu ya kwanza, tunatambua majira mapya ili kuweza nini? Kuweza kuwajibika. Kuwajibika. Kwa sababu kama umetambua kwamba sasa hivi majira haya ni majira mapya, ni majira ambayo niko shule, ni majira ambayo niko shule, au ni majira ambayo nimebalehe, au umevunja ungo. Kuna namna ya hayo majira yanaendana na uwajibikaji. Sasa ukijua majira alafu usipowajibika, ni sawa sana na mtu ambaye asiyejua. Yaani kama unajua kitu alafu usikifanye, yaani ni wewe na asiyejua wote ni sawa. Unajua kuna mtu mwingine unaweza ukaongea naye mambo atakiwa yafanye katika majira hayo, akwambia mimi najua, mimi najua. Sasa unajua kwa nini haufanyi? Kwa nini haufanyi? Unajua kikupasacho kufanya alafu ufanye. Unaweza ukakuta mazingira pengine hayajakaa vizuri pale, unamwambia hivi, kwa nini mazingira haya muda huu? Kwa sababu huu ndo muda mzuri wa kufanya majira. Kwa nini katika kipindi hiki tusifanye hivi? Sikia, mbona najua katika kipindi hiki kweli nitakiwa tufanye hivi, na hiyo najua, usio na wasiwasi, tutafanya tu, tutafanya. Alafu unakuta ule muda unapita, kile kitu hakifanyiki. Kwa hiyo tunapofahamu kwamba sasa hivi nimeenda shule, sasa hivi nimeingia kwenye majira haya, kitu ambacho kinatakiwa moja kwa moja kianze kuchakata kwenye akili yako kwamba ninatakiwa nifanye nini, ninatakiwa nifanye kitu gani. Na unapofanya kile ambacho unatakiwa kufanya sawa sawa na majira yale, maana yake kwamba ni rahisi sasa kwenda hatua nyingine. Ni rahisi kwenda hatua nyingine. Mmea usipouhudumia kwa hatua ya awali, usipouhudumia, pengine ukasongwa na magugu, maana kwamba ule mmea hauwezi kwenda hatua nyingine. Unaweza ukajifia njiani, si ndio? Utajifia njiani. Kama mmea utakuwa upalilie, wakati wa palizi utakuwa upalilie, alafu usipoupalilia, maana yake ile hatua nyingine inaweza ikawa dhaifu au isiendelee kabisa. Kwa nini? Kwa sababu majira yale ambayo ungetakiwa ufanye kile kitu haukufanya. Haukufanya. Kwa hiyo hauwezi kwenda hatua nyingine. Unajua kuna wakati mwingine sisi tunamwomba Mungu kwa ajili ya hatua nyingine. Unamwomba Mungu kwa ajili ya nipe hatua nyingine. Sikia, hatua, hatua, hatua moja zaidi. Mwokozi nipe hatua moja zaidi. Na kuimba tunaimba. Tunatamani kwenda hatua nyingine. Watamani kwenda hatua nyingine. Binti watamani kwenda hatua ya kuolewa, au kijana anatamani kwenda hatua ya kuoa. Lakini kwenye ile hatua tu uliopo ya wenyewe wenyewe, bado wenyewe hauwezi kusimamia mambo yako. Bado macho juu juu. Una mambo mengi. Alafu unataka nini? Nataka niwe na mwenzangu. Lakini huku una msururu mwingi mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo unapotaka kwenda hatua nyingine au unapomuomba Mungu hatua nyingine, Uhakikisha ile hatua ambayo Mungu amekupa ni muhimu, ni muhimu sana kwamba ile hatua uliyokupa huo umejiandaa vya kutosha kwa ajili ya hatua inayokuja. Kwa sababu Mungu anatujua, sema anatujua in and out, anatujua ndani na nje. Anajua mioyo yetu ilivyo. Sasa unamuomba jambo ambalo anajua kabisa hili jambo nikimpa litaendelea kuleta tabu. Sasa kuna wakati mwingine tunaomba alafu yale mambo hayatokei, anasema tuna force. Tuna force, tunaenda wenyewe kwa akili zetu. Na ukienda kwa akili zetu au kwa akili yako, Mungu anakuacha uende, alafu mwishoni utashangaa matokeo yake. Kwa hiyo tunapotaka kwenda hatua nyingine, tumwambie, au tunaposikia kwenda hatua nyingine, kitu cha kwanza cha kutafakari, je, hatua hii ya awali nimeifanya? Au hatua hii ya awali nimetimiza wajibu? Ndio maana akasema umuhimu, cha kwanza kabisa unaposikia majira yamebadilika, cha kwanza kabisa unatakiwa ujue natakiwa nifanye nini. Alafu unapofikiria kwenda hatua nyingine, ukae ufikirie kwamba hivi hatua hii nimefanya. Ndio maana hata kwenye masekta za kazi hizi, kabla ya kumpandisha mtu daraja, wanaangalia hivi huyu mtu performance yake ikoje. Wanaangalia huyu mtu anafanyaje kazi, anafanyaje kazi zake zikoje, si ndio? Hata kwenye shule, ili uende darasa la either form 1 au uende chuo, wanaangalia hivi katika kipindi, katika majira ya O level huyu mtu alifanyaje, katika majira ya A level au katika majira alifanyaje. Wanaangalia nini? Wanaangalia performance, si ndio? Alafu katika ile performance ndio wanaamua sasa kwamba huyu mtu anastahili kwenda hatua nyingine. Sasa katika namna ya kibinadamu kabisa tunaangalia performance. Alafu katika namna ya sisi tunamforce Mungu tuende hatua nyingine. Bado haujajiandaa kwa ajili ya either majukumu ambayo atakuwa yatimilize kwa hatua ijayo. Aya sasa hii hatua ya kwanza hii ambayo uliopo bado haujaiwajibikia kiasi kwamba ukatosha kwenda hatua nyingine. Unataka kwenda hatua nyingine. Ukienda hatua nyingine hautafanikiwa. Ni kabisa kabisa hautafanikiwa. Ndio maana kuna baadhi ya mazao, kwa mfano mazao yale unakuta kuna mbolea sio ya kupanda, sio kuna mbolea ya kunini nini. Usipoweka mbolea ya kunini haupati mazao. Nini? Hatua ile au ajira yale ya kuweka kitu fulani haukufanya. Si ndio? Haukufanya. Hata kwenye kupika kuna hatua jamani, si ndio? Kuna hatua. Lazima sio maji yachemke, uweke pengine kama ni unga au unaanza unga unani. Yaani kuna hatua ambazo ukimisi hatua moja, kile ambacho utakuja kukila utashangaa. Kwa hiyo ukiona kuna changamoto kwenye chakula, na actually upikaji wa chakula, mtu fundi mpikaji mzuri ni mtu ambaye anafuata nini? Anafuata zile hatua. Wakati wa kuweka chumvi anaweka chumvi, wakati wa kukoroga anakoroga, wakati wa kufunika anafunika. Ndio utaratibu wa maisha. Ndio utaratibu wa maisha. Na kwa hiyo kitu cha kwanza nimesema kwamba umuhimu wa kutambua majira. Tunatambua majira, yani umuhimu wa kutambua kila majira tunayofikia kwa ajili ya kufanya nini? Kuyawajibikia. Lakini jambo lingine tunatakiwa, au umuhimu wa kuyajua majira mapya, umuhimu wake, jambo namba mbili, ni ili kuweza kubadilika, kuendana sawasawa na majira mapya. Kubadilika. Nitoa mfano ule kwamba wakati wa baridi hauwezi ukaenenda sawasawa na wakati ambao ni wa joto. Kwa nini? Kwa sababu nimetambua sasa hivi wakati huu ni wa majira ya baridi, kwa hiyo natakiwa ni hata namna ya mvao unabadilika. Haiwezekani wewe ni pengine ni umeshakuwa baba alafu mambo unayofanya ni mambo ya kitoto. Au pengine wewe umeshakuwa sekondari au chuo bado unafanya mambo ya shule ya msingi. Ushakuwa mwalimu lakini bado unafanya mambo ya kiwanafunzi. Ushakuwa na nafasi fulani lakini Yaani unajua kusema majira haya yameshabadilika, lakini namna unavyoenenda namna ile ile. Namna ile ile. Kwa hiyo tunapotambua majira mapya yatupasa kufanya nini? Kuwa na discipline ya wakati ule. Ndio maana katika kipindi hichi ambacho tumeingia, nilikuwa nakisema jana kwamba discipline ya muda inatakiwa iwe juu sana. Discipline ya muda, kwa sababu unapokuwa umewekwa kama Mungu amekuweka ili uwe mfano kwa wengine kama kiongozi, maana kwamba unatakiwa uwe na, kwa sababu watu wanafuata kile ambacho wanakiona. Uwezi ukawa mwalimu unawaambia watoto wawai, alafu wewe unafanya nini? Unachelewa. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo unapoingia katika majira mapya, ni majira ambayo inahitaji mabadiliko, mabadiliko. Inahitaji mabadiliko sawa sawa na yale majira. Na nitatoa tu na nilio mifano miwili na nilio hapa mbili hapa, afu tutaendelea wiki ijayo. Nitaelezea mambo mawili hapa ya dalili za kujua kwamba, dalili za kukuonyesha kwamba sasa hivi tunaingia katika majira mapya au tunaingia katika nyakati mpya, katika majira mapya. Dalili mojawapo kwamba umeingia unaingia katika majira mapya. Dalili mojawapo ni katika ufahamu wako. Ufahamu wako. Yaani katika ufahamu wako, cha kwanza utatambua, utajua. Utajua. Kwa nini? Kwa sababu utaona kabisa kwamba kufanya ile hatua ya nyuma, yani kuna namna ambavyo utaona kwamba sio nafasi yangu tena. Yaani unajua kuna namna unafika una struggle kufanya vile vile namna ile ile. Ni sawa sawa na mbegu. Mbegu ikishakuwa kwenye ardhi, ikishakuwa ina rutuba kila kitu, maji na nini na nini chini ya ardhi, yaani kukaa mule ndani, kuendelea kukaa kule ndani haiwezekani. Yaani itakuwa inatoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna fulani inaona kabisa siwezi kuendelea kukaa hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya contents ambazo ninazo, si ndio? Kwa hata sisi ukishaanza kuona umekaa sehemu labda na marafiki na wenzako, alafu unaona kwamba hawa mbona wanaenda kilokoloko, yaani maana kwamba wewe sasa unatakiwa ubadilike, unatakiwa ubadilike. Mbona hawa wanaenda kitotototo, mbona hawa ukiwaambia hawaelewi. Yaani maana kwamba ufahamu wako, kuna namna kwenye ufahamu wako tayari kumesha nini? Kumesha kuwa loaded, kumeshajaa. Sasa kunatakiwa uende hatua nyingine. Ndio? Kwa hiyo kuna ufahamu mpya kwamba unaona hii sio sehemu yangu. Una struggle kwamba sasa na hata kijana unajua inafika pointi kukaa kwa wazazi anaona bana, yani ufahamu wako unaona kwamba kukaa kwa wazazi hii sio. Au kuna wakati unafika mimi kuwa mchafu, sitakiwi ni mchafu. Yaani nakuwaje mchafu hivi? Yaani lakini kwa namna mtoto anaweza akachafuka akaendelea kucheza na hata mkatoka naye mkaenda popote akafurahi, si ndio? Lakini kuna hatua inafika kwamba nikijiona nina shati langu lina madoa, siwezi kukaa mbele za watu. Kwa nini? Kwa sababu sio wakati wake. Yaani kwanza watanishangaa, lakini pia huku ndani, yaani huku ndani kwenyewe kunaniambia kabisa kwamba hapa sio maji. Kwa hiyo kuna namna fulani, namna ya ufahamu mpya. Kwa hiyo dalili ya kwanza inakuwa ni ndani. Ni ndani. Utajua kabisa kwamba, na nimesema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu hata mimi sio kwamba tulipoingia majira haya ni kwamba kuna mtu alikwambia bana sasa umeingia majira mapya. Huku ndani mwenyewe unasikia kwamba hapa Na ikifika vile hata ufanye nini, yani itakusumbua mno. Uko ndani kutakusumbua mno. Lakini dalili ya pili tunapomalizia, dalili ya pili utaanza kuona mazingira mapya. Mazingira yanaanza kubadilika. Na nikisema mazingira ni nini? Mazingira, ukisema mazingira katika namna nyepesi, mazingira ni kitu chochote ambacho kinamzunguka mwanadamu. Mazingira ni kitu chochote ambacho kinamzunguka mwanadamu. Kwa mfano hapa mazingira yetu ni nini? Yana viti, yana hizi taa, yana nini, yana nini. Sasa mazingira yanaanza kubadilika, unaweza kupata mazingira mapya nini? Kuna fursa zinafunguka, unaweza kukutana na marafiki wapya, unaweza kukutana pengine na resources, unakutana na rasilimali mpya, umeona, unakutana na fursa nyingine. Yaani kuna namna fulani mazingira yanaanza kuwa yanakuonyesha kabisa kwamba hapa ni mazingira mapya. Kama unajua sasa wakati huu ni wakati wa majira ya shule, unaanza kuona kwamba nimepata registration number, si ndio? Nimepata ruhusa pengine kazini ya kwenda kusoma. Wakati mwingine nimepata nini? Wakati mwingine nimepata ufadhili. Kama ni kazi ya Mungu, Mungu anaweka mazingira ya vile ambavyo utavi, kwa sababu katika kila majira mapya yanahitaji pia kuna vitu vyake. Kuna vitu vyake. Yaani katika majira ya kupanda inahitaji ukahitaji trekta, si ndio? Unahitaji trekta na plow ile ya kulimia. Sasa usilitumie trekta kwenye nini? Trekta na ile jembe la kulimia kwenye muda wa palizi. Kwa sababu katika muda wa palizi inataka kuna aina yake ya vitendea kazi vyake. Kwa hiyo katika kila majira kuna nini? Kuna mazingira. Sasa nimesema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu wakati uko hapa, wakati tulikuwa tunafanyaga tu kwamba tunafanya tuna nini, tuna nini, tunaweka hiki, tunanunua hiki, tuna nini, lakini maana yake ni kwamba nini? Kumbe ni kwa ajili ya mazingira, kwa ajili ya wakati huu. Inawezekana wakati tunafanya, tulikuwa tunafanya kwa sababu ya tunafanya tu kwa sababu unajua kuna namna unaweza kufanya kitu, unafanya kitu lakini kumbe kile kitu unachokifanya ni kwa ajili ya majira yaliyokusudiwa au kwa ajili ya majira mengine. Sasa hata kwa hapa tulipokuwa tunafanya hii studio, tulikuwa tunaiandaa, lakini ni kwa wakati gani? Ni kwa wakati gani? Ni wakati kama huu. Kwa hiyo niseme tu kweli kwamba kuna namna fulani mazingira yanaanza kubadilika. Unaweza kukutana na marafiki wengine, unaweza kukutana na kuna uweza fulani unaupata. Kwa mfano mimi ukaniambia kipindi kile cha nyuma silikuwa sio mwepesi sana wa kuzungumza. Nilikuwa sio mwepesi wa kufanya nini, kuzungumza. Kwa kuna namna fulani vitu vinabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu niishie hapa. Niishie hapa, nafikiri tutaendelea wiki ijayo. Tutaendelea wiki ijayo. Na tumshukuru Mungu sana kwa sababu katika majira haya au katika namna hii ambayo tumeingia, katika namna hii ambayo au wakati huu ambao tumeingia, tuelewe kwamba ni wakati ambao kuna vitu inatupasa au inatulazimu kufanya nini? Kuvichukulia serious. Yaani lazima tujue kwamba wakati huu tutakuwa tufanye nini na tufikirie sana kwa habari ya wakati huu. Hatuwezi tukaenenda sawa sawa na kipindi kile cha nyuma. Kwa nini? Kwa sababu majira yamefanya nini? Yamebadilika. Na katika kila majira jamani, tunapoingia katika majira mapya, tutakuwa tuwe na ujasiri mno. Tutakuwa tuwe na ujasiri mno ili usogee katika, ukiingia form 1 unatakiwa uwe na moto kweli kweli. Ukianza form 1 na hauna moto, uko mbeleni utaona kwamba mambo ni magumu, si ndio? Nakumbuka form 1 miaka ile tunaanza form 1, unaanza kuimba. Biology is a subject which deals with nini nini nini. Yaani moto kweli kweli. Alafu form 1 ndio huwa wanakeshaga kweli. Wakati mwingine form 1 wanatoboa. Wanasoma kweli kweli. Lakini kadri unavyozidi kwenda huko mbele, wakati mwingine unaweza kuchukulia poa. Unajiona kwamba sisi bana, sisi ni masinia au njuka. Nakumbuka miaka hiyo kweli Ukiingia katika majira mapya, usipoanza kwa kasi, kwa spidi, wakati mwingine inakuwa ni. Kwa hiyo tunapoingia kwenye haya majira tuelewe kabisa kwamba si kwa akili zetu, lakini tuelewe kwamba tunatakiwa tuwe makini sana kusikiliza kile ambacho Mungu anataka, anatuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huko mbele inaweza ikaja kuwa ni kitu kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako hili Bwana. Hakika Mungu tunakushukuru kwa ajili ya majira haya mapya. Utukufu na heshima Baba ninakurudishia wewe. Asante Bwana kwa sababu majira haya ni ya kwako mwenyewe. Katika kila majira ambayo unatupa Bwana, ni wewe mwenyewe unaitupa. Kwamba umetuumba katika ulimwengu huu, umetuumbia majira, majira ambayo unatuzaa, majira ambayo twastahili kulelewa, majira ambayo twastahili kutumikia kile ambacho umekiweka ndani yetu, na majira ambayo wataka kuona matunda ndani yetu. Mungu, ninakurudishia sifa na shukrani kwa sababu hakika wewe pekee ndio utafanikisha kile ambacho Mungu umekikusudia hata kabla hatujazaliwa. Kwa sababu kabla ya kuzaliwa, kabla ya kutoka katika matumbo ya wazazi wetu, hakika Bwana ulitufahamu, ulitujua na ulitupangia kile ambacho yatupasa kukifanya. Mungu, ninakushukuru kwa sababu dunia itakwenda kufaidi kile ambacho Bwana utakwenda kukizaa katika assignment ambayo Bwana umetupa. Sifa na utukufu na heshima Baba na kurudishia wewe kwa neno lako, kwa sababu neno lako halirudi bure, bali hutimiza mapenzi yako, nao ufanikiwa katika yale ambayo Bwana umelikusudia. Neno hili ni taa na mwanga wa njia zetu. Hakika Bwana litatuongoza katika kila mapito, litatuongoza katika safari hii Bwana ambayo Bwana umetuonyesha. Hakika Mungu, nasi Bwana tutaendelea kutafakari yatupasayo kufanya, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba tunapokupa wewe fahamu zetu, Bwana unazungumza na sisi. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya hatua hii. Mungu, endelea kututia nguvu, endelea kutuongoza, kwa sababu tunahitaji hekima yako, tunakuhitaji wewe katika kila hatua. Pasipo wewe kwenda nasi hatuwezi kusogea hatua hata moja, kwa sababu wewe utakwenda mbele yetu, wewe utatangulia mbele yetu, na kwa sababu wewe uko upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Ninakushukuru Baba kwa sababu Mungu umetuchagua. Ni kwa neema tu, si kwa sababu ya uweza, si kwa sababu ya uweza wetu au kwa sababu ya kile ambacho tunacho, lakini Bwana umetukamilisha hata sasa, ili Mungu tuwe kufanya kile ambacho umekikusudia kwa wakati huu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu hakuna kitakachoinuka kinyume na neno lako. Hakuna kitakachoinuka kinyume na kusudi hili kitafanikiwa, bali Bwana utatangulia mbele yetu, bali Bwana utatushindia, bali Bwana utatuwezesha kufanya kile ambacho yatupasa kukifanya. Na sifa na utukufu Baba ninakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakutukuza nami nalibariki jina lako. Nasema asante Mfalme kwa uweza na nguvu. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana tumesikia kutoka kwako. Sifa na heshima Bwana nakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo naomba. Amen.